Naitwa Anna L. Babu, mkunga mbobezi na muuguzi kiongozi wa wodi ya watoto wachanga katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili-Mloganzila. Leo napenda kuongea kwa kifupi kuhusu mtoto ambaye alizaliwa hapa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili-Mloganzila. Mtoto huyu alizaliwa na kasoro za kimaumbile, kwa kitaalam inaitwa Patau syndrome. Hali ya mtoto kwa ujumla haikuwa nzuri, kwani alikuwa na shida ya upumuaji pamoja kutoweza kunyonya vizuri. Patau syndrome ni tatizo la vinasaba ambapo mtoto anazaliwa na hali ya kasoro za kimaumbile yanayotokana na kuwepo kwa kromosomu ya ziada kwenye kromosomu namba 13 badala ya kuwa na nakala mbili za kawaida. Hii hutokana na makosa ya mgawanyiko wa seli za uzazi. Ugonjwa huu unaweza kuambatana na dalili au changamoto zifuatazo: matatizo ya moyo, macho kuwa madogo sana, mdomo sungura, vidole kuwa vingi au kuwa vichache, uzito kuwa mdogo wakati wa kuzaliwa, na hata matatizo ya ukuaji na maendeleo yake. Na sababu zinazoweza kupelekea kuzaliwa mtoto mwenye ugonjwa huu inaweza kuwa ni umri mkubwa wa wazazi na hata pia uwepo wa historia ya ugonjwa wa Patau kwenye familia. Katika kipindi chote hicho cha matibabu ya mtoto huyo, wauguzi wamekuwa na nafasi kubwa sana ya kumhudumia kama mama, kama mlezi na mtaaluma pia. Na wamekuwa wakitoa huduma tofauti tofauti kama vile kumpa dawa kwa wakati, huduma ya kuhakikisha njia ya hewa iko wazi kwa kuvuta yale matemate yanayozalishwa, kwa kitaalamu tunaita suction, na wakati mwingine wanamfanyia nebulization ili kurahisisha upumuaji wake ambao ndio ulikuwa tatizo ambalo ni kubwa. Huduma nyingine ni ya kumwogesha kila siku, huduma ya usafi wa kinywa pia, huduma ya usafi wa macho, huduma ya kulishwa kila baada ya masaa 3 iwe usiku au mchana, na analishwa kwa njia ya mpira mtoto huyu, kufanyiwa huduma ya kubadilishwa ulalo ambao tunaita ni position change, kubadilishiwa nguo mara kwa mara na pampers pia, ufuatiliaji wa ongezeko lake la uzito, na hii tunapima uzito kila siku. Kwa ujumla, hali ya mtoto kwa sasa ana hali nzuri, kwani anaweza kupumua mwenyewe na ameweza kufikisha kilo 2.3 kutoka kilo 1.4 wakati anazaliwa. Napenda kutoa rai kwa jamii yote wa Tanzania, tunapopata mtoto mwenye changamoto ya kimaumbile baada ya kuzaliwa, ninaomba mtoto huyu asikataliwe au kutelekezwa na wazazi, kwani watoto hao wana haki ya kuishi kama watoto wengine. Haijalishi changamoto tunazopitia. Ninawapongeza sana wauguzi wenzangu wa kitengo cha watoto wachanga kwa juhudi, maarifa, upendo na weledi walioonyesha katika kumhudumia mtoto huyo na kufanya afya yake iimarike zaidi kuliko alivyokuwa wakati anazaliwa. Aidha, niwashukuru pia timu ya madaktari, wafamasia, maafisa ustawi wa jamii, maafisa wa maabara, radiolojia kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha wakati wa kumhudumia mtoto huyo. Shukrani zangu za pekee ziende kwa uongozi wa hospitali chini ya mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Dr. Delilah Kimambo kwa sapoti kubwa waliotoa kutuwezesha watoa huduma kufanya kazi katika mazingira rafiki. Asante.